Kata ya Maruvango ni kata mojawapo kati ya kata 26 zilizopo wilaya ya Meru mkoani Arusha na ina vijiji vinne. Ni kata iliyojikita katika kubadilisha mitazamo hasi inayochangia ukatili wa kingono kwa hasa kuhusisha viongozi wa kimaadili na serikali pamoja na jamii kwa ujumla. Zifuatazo ni baadhi ya sauti za wanajamii wakieleza zaidi kuhusu mradi huu wa kukuza usawa wa kijinsia kupitia elimu ya haki za binadamu ulivyoweza kuwagusa maisha yao katika kubadili mitazamo na kuwa sehemu ya mabadiliko.
Kabla ya mwaka 2019 hali ilikuwa ni ya ukimya katika uamuaji wa masuala ya ukatili ya kijinsia na kingono ndani ya kata yetu ya Maruvango. Lakini mambo haya yalikuwepo, ukatili kwa watoto na wanawake, isipokuwa maamuzi yake yalifanyika katika ngazi ya jamii wakitumika washili wa mila, na ilikuwa si ruksa mwanamke au mtoto kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola. Sababu kwa kufanya hivyo mwanamke huyo au mtoto huyu alionekana kama vile amevunja sheria ya kimila na angehesabiwa kuwa na hatia. Athari za maamuzi hayo ya kimya kimya katika jamii zilikuwa ni kubwa sana, impact yake ilikuwa ni kubwa sana. Mimba za utotoni, na pale wanawake walipofanyiwa ukatili wa kingono walijisikia vibaya sana, hata katika uzalishaji wa mali ndani ya maeneo yao au vijiji vyao. Lakini baada ya elimu hii mafanikio ni mengi sana, lakini moja ni kubwa. Kwa mfano, tukio la mtoto aliyebakwa shule ya sekondari Maruvango, ambaye alibakwa na baba mtu mzima tu, tena kiongozi ambaye alikuwa anatumika kama askari wa jamii, polisi jamii, akatumia mamlaka ile kumbaka mtoto wetu. Kutokana na uelewa sasa, baada ya kupata uelewa na ujasiri huu aliweza kushughulikiwa. Kesi hii ilienda polisi na baadaye mahakamani.
Kazi kuu baada ya kuona mradi huu kufikia, kwanza mambo yote yanayofanyika ndani ya kata kuhusu jinsia, ukatili wa jinsia na watoto ulikuwa ukifanyika ndani ya mila na taratibu, yaani kitu kilichofanyika kinaitwa mroo. Mambo haya baada ya mradi huu kutufikia, jambo hili la mroo liliondoka na sote tukashirikiana kukubaliana kwamba mambo hayo yakifanyika yasisuluhishwe ndani ya vijiji wala ndani ya vitongoji, yapelekwe moja kwa moja ndani ya sheria, hususan polisi na mahakamani. Na watu wote waliofikiwa baada ya sisi wanajamii kuwapa ule mradi huu kutufikia, tulipata elimu ya kukaa na washili wenzetu kuwashirikisha kwamba mambo haya yanatudhoofisha ukuaji wa haki za watoto na haki za binadamu kupinga ukatili. Kwa hiyo tulianzisha jambo lililoanzishwa kama marufuku ndani ya kata kwamba masuala haya ya ukatili wa watoto wa kingono usionekane tena ukisuluhishwa ndani ya vijiji. Moja kwa moja mafanikio tuliyoyaona kwamba kwanza wanajamii waliweza kufahamu haki zao na hususan kuweza kuonekana mambo yale yanapofanyika, kuyaeleza bayana na kuyaleta mbele ya watu, tukashirikiana na washili na serikali za mitaa kuhakikisha masuala haya yanakomeshwa, na pia watu walihusishwa, ukatili ukaonekana kwamba unatokomezwa, kwani kama mila na desturi wakina mama hawakuruhusiwa kuuza ng'ombe wala kufahamu inaenda wapi, lakini leo hii wanahakikisha kwamba wanamiliki ardhi, mifugo, kwa kuwa sasa hivi uwazi umekuwepo katika kuhakikisha jamii inashiriki mambo ya maendeleo kwa faida ya familia. Na pia pale yanapoonekana mambo ambayo yanahusisha kutenga familia, washiriki wote tulikubaliana kwamba jambo hilo lipigwe marufuku. Pia ndani ya kata yetu kumekuwa na mwamko sasa hivi watu kutambua haki zao, kwanza kueleza bayana, na pale tunapohitaji ushirikiano tunahusishwa na kuhakikisha masuala haya tunayawekea kipaumbele sehemu zote zinazohusika.
Hali halisi iliyokuwepo kabla mradi huu kuja, kwanza wakina mama walikuwa ni watu ambao hawakuwa hawajiamini kabisa, lakini pia walikuwa hawatambuliki kabisa na jamii. Wakina mama wengi walikuwa ni kukaa nyumbani na kuendelea na kuangalia familia, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kutokana na mradi huu, na kina mama sasa hivi wamekuwa na uthubutu wa kuongea hata kwenye mikutano. Kwenye mikutano yetu tunayoitisha, nafikiri wakina mama wengi wanakuwa na ujasiri wa kuchangia mada, na hivyo imeleta mafanikio makubwa kwenye kitongoji chetu. Tunashukuru sana shirika la TUSONGE, maana mimi binafsi limeniinua sehemu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, na naposimama kwenye mikutano nakuwa na uhuru wa kuelezea haki za binadamu ni nini, haki za kijinsia ni nini. Nakuwa na ule ujasiri mkubwa wa kusema kuelezea hali halisi. Na kwa sasa wakina mama wengi wamekuwa na ujasiri wa kuchukua fomu na hatimaye kugombea kwenye uongozi mbalimbali. Lakini pia nami kutokana na elimu hii niliyopata huku, nimekuwa nao kwenye vikundi mbalimbali, kwenye kwaya, kwenye vikundi vya aina mbalimbali vya kisiasa, au kwenye kamati ya siasa, au kwenye serikali ya kijiji, nikiwaelimisha kuhusu ukatili wa kijinsia. Kweli wametuelimisha vikubwa sana na kutuweka karibu na kwenda na sisi jinsi tulivyo. Wengine tuna elimu, wengine hatuna elimu, lakini tukapata elimu hii, kila mmoja akapata elimu kama alivyo. Na sasa hivi tumepata ujasiri mkubwa wa kusema mambo haya hadharani, kwenye mikutano, kwenye vikundi na sehemu mbalimbali.
Kiukweli, kabla ya elimu yao, sisi kama kanisa kuna mambo mengi tulikuwa bado hatujayaelewa kama ambavyo tumeyaelewa mimi binafsi kuhusu masuala haya ya ukandamizaji. Tulizoea kusikia au kuona masuala haya ya ukandamizaji, uonevu kwa wanawake na watoto yakifanyika na yakawa yanasuluhishwa aidha katika hatua ya uongozi wa kanisa na mara nyingi sana kwenye uongozi wa kimila. Na ninazungumza hayo mimi binafsi nikiwa na uzoefu, kwa sababu kabla ya kuwa mchungaji nilishakuwa kiongozi wa mila. Ni mambo mengi ambayo tulishasuluhisha, mimi binafsi nilishasuluhisha kama kiongozi wa mila pale muhusika alipotendewa ukatili na kulalamika, nilikuwa wa kwanza kwenda kulichukua shauri lake hata mahakamani na kulirudisha nyumbani. Hatua ile ilifanyika kwa kiwango ambacho hakikuridhisha kwa yule mtendewa kupata haki, na tatizo likawa linajirudia rudia. Lakini baada ya kukutana na shirika hili la TUSONGE na mashirika mengine kama WEGS na mengineyo na kupata hii elimu, nimeona tofauti kubwa ya kule nilikokuwa au ule ufahamu niliokuwa nao, kwa sababu nimeona jinsi ambavyo tofauti ya kusuluhisha masuala haya katika ngazi ya familia, kimila au kikanisa tu, utiisho kwa yule mkosaji haukuwa mkubwa kama sasa ambavyo tumepata elimu ya muhusika anayesababisha tukio ovu apelekwe moja kwa moja kwenye hatua za kisheria.
Uwepo wa mradi huu umenipa mabadiliko makubwa sana. Kabla ya kupata elimu hii, ilikuwa kwangu ni ngumu sana kuzungumza masuala ya ukatili wa kijinsia hadharani. Ilikuwa ni ngumu sana kuzungumza pia masuala nyeti mbele za watu. Lakini kupitia mradi huu nimepata uthubutu, nimepata uwezo wa kuzungumza masuala hayo. Hasa kwa mfano, ilikuwa ni Napozungumza na watoto ilikuwa ni ngumu sana kutamka, mfano kutamka neno matiti na kuwaonyesha, lakini baada ya kupata elimu kwa kweli imenifungua. Sasa hivi naweza kuwa kwenye mazungumzo na watoto na kumwambia mwanafunzi usikubali kushikwa matiti na kuonyesha eneo hiyo na maeneo mengine nyeti. Kwa kwangu mimi imeleta manufaa makubwa sana na imenisaidia pia kuzungumza, kuwapa watoto elimu hii kwamba si wasikubali kuvumilia unyanyasaji wa aina yoyote, uwe unafanywa na wazazi, uwe unafanywa na baba au mama au mjomba au mtu yoyote wa karibu au hata wawapo shuleni au njiani. Wasivumilie, wawe huru kutoa taarifa hizo kwa wazazi. Kama hawataweza kutoa kwa wazazi, basi wapeleke taarifa kwa mwalimu yoyote wanayemwamini ili kuondokana na changamoto hiyo. Wasivumilie, kwani inaleta madhara makubwa. Hivyo kwangu mimi nishukuru sana pia kwa kushirikishwa wanafunzi kuwa sehemu ya mafunzo, kwani uwepo wao unaleta manufaa, utaleta mabadiliko makubwa sana kwenye jamii wanazoishi, kwani moja kwa moja mara nyingi wanakumbana na changamoto. Hivyo baada ya kupata mafunzo wamepata uelewa wa jinsi gani watatatua changamoto hizo na hatimaye kuziondoa kabisa katika jamii.
Ni matumaini yangu kuwa tumesikia na kujifunza mengi katika masuala mazima ya kutokomeza ukatili wa kingono kwa kupitia sauti za wanajamii, kwa zile stori za mafanikio waliweza kutuambia. Hii inatuonyesha wazi kwamba yote yanawezekana pale tutakapoweza kushirikiana kwa pamoja, tukiwa tayari kubadilisha fikra, mitazamo yetu, tukiwa tayari kushirikiana kwa pamoja, kujengeana uwezo na kuweza kupambana katika masuala mazima ya ukatili wa kingono, hasa kwa kuweka mikakati endelevu ya kuweza kutusaidia sisi kufikia lile lengo la kuona kwamba kila mmoja wetu ana uwezo, ana nguvu ya kuweza kupambana na masuala haya na kutimiza kazi za kutokomeza ukatili wa kingono ambazo zenye kukuza usawa ndani ya jamii zetu. Hivyo hatuna budi kuona umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja, tukiwa kama viongozi wa serikali, tukiwa kama viongozi wa dini, tukiwa kama viongozi wa mila, lakini hata sisi wanawake na wakina baba na vijana kwa pamoja wetu na watoto, namna ya umuhimu wa kufunguka na kusema yale yaliyo ya kweli, ili tuweze tukapona akili zetu, fikra zetu, lakini tukawa na nguvu ya kupambana na huu ukatili wa kingono ambao leo kithiri ndani ya jamii zetu. Nasi kwa pamoja kupitia shirika hili la Tusonge tunasema sote tuwajibike kutokomeza ukatili wa kingono.